Wananchi wa Sudan wamefanya maandamano katika mji mkuu wa nchi hiyo Khartoum kulaani jinai za utawala wa Israel na utawala wa majenerali wa kijeshi nchini mwao. Mwezi Oktoba mwaka 2021, wanajeshi wa Sudan walifanya mapinduzi mengine wakiongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na waliipindua serikali Waziri Mkuu Abdalla Hamdok ambayo ilikuwa inashirikisha pia raia. Maandamano ya wananchi yalipamba moto baada ya mapinduzi hayo kiasi kwamba tarehe 21 Novemba mwaka huo huo wa 2021, majenerali wa kijeshi nchini Sudan walilazimika kumrejesha madarakani Hamdok ambaye alisema amekubali kurudi madarakani ili kuzuia kuendelea umwagikaji damu ya wananchi na kwa sharti kwamba majenerali hao waheshimu katiba. Hata hivyo, kurejea madarakani kwa Hamdok hakukuzuia wala kupunguza maandamano ya wananchi wala ukandamizaji wa wanajeshi. Hivyo Abdalla Hamdok aliamua kujiuzulu nafasi yake ya uwaziri mkuu, na hadi hivi sasa maandamano yanaendelea ili kuwalazimisha majenerali wa kijeshi nchini Sudan warudi katika kambi zao na waruhusu wananchi waendeshe serikali kikatiba. Maandamano ya wananchi nchini Sudan yaliendelea tena Alhamisi tarehe 10 Februari, na mara hii mbali na kushinikiza majenerali wa kijeshi warejee makambini, wameulaani utawala wa Israel wakisema kwamba Sudan kamwe haiwezi kuutambua rasmi utawala wa Israel. Kwingineko, shirika la afya ulimwenguni WHO limetangaza kwamba bara la Afrika limo mbioni kudhibiti janga la Uviko-19 mwaka huu ikiwa mwelekeo wa sasa utaendelea, lakini kuna haja ya kuendelea kuwa makini. Haya yameelezwa na Dr. Matshidiso Moeti, mkuu wa ofisi ya kikanda ya shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO. Tangu kisa cha kwanza cha korona kilipogunduliwa barani humu karibu miaka miwili iliyopita, Afrika imekabiliwa na mawimbi manne ya Uviko-19, kila moja likiwa na vilele vya juu au visa zaidi kuliko vile vya awali. Zaidi ya watu 242,000 wameaga dunia barani Afrika kutokana na Uviko-19, na pia uchumi umeharibika kwa kiasi kikubwa. Uviko-19 pia umewasukuma takriban watu milioni 40 katika umaskini uliokithiri kulingana na makadirio ya Benki ya Dunia. Afrika imeboresha uwezo wa kudhibiti visa vya Uviko-19 tangu janga hili lianze na kuongezeka kwa upatikanaji wa wafanyakazi wa afya waliofundishwa vyema pamoja na mitungi ya gesi ya kusaidia kupumua na vifaa vingine vya matibabu. WHO inasisitiza kwamba kasi ya chanjo ya Uviko-19 barani Afrika inapaswa kuongezeka mara 6 zaidi ili bara hili liweze kufikia lengo la kuchanja asilimia 70 ya watu wa bara hili kufikia katikati ya mwaka huu. WHO imekuwa ikikosoa usambazaji usio wa kiadilifu wa chanjo za korona kote ulimwenguni na kwamba ni asilimia 11 pekee ya watu waliopata chanjo kamili barani Afrika. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.